Ilikuwa kama saa 1 kasoro, wakati nipo ndani nikasikia kishindo, kuchungulia dirishani nikakuta lori limeanguka. Nikatoka haraka sana kutoka, nikakuta dereva ametoka anahangaika, nikakuta mafuta yanaanza kumiminika, maana nikakuta kundi la watu linaanza kusogea. Ilibidi kwanza nianze kuwasihi watu kwa jamani, ni hatari, kwa sababu ilishawahi kutokea gari hapo jirani, sio mbali na hapo. Kwa hiyo tukaona kwa hii yale yatajirudia, ilibidi tukemee watu ili wasichukue mafuta na kusogea maeneo haya, lakini kuna wabishi walikuwa wanang'ang'ania kukinga hayo madumu, hawakujali kama kutakuwa na tatizo lolote ambalo lingetokea. Na hapo hapo nikachukua simu nikampigia diwani haraka sana, diwani wa kata ambaye ni Nyao, nikamwambia na waambie fire waje haraka kwa usalama na polisi, kwa sababu hapa hali sio nzuri, kuna ajali imetokea, gari ya mafuta limeanguka. Nashukuru diwani alinipa ushirikiano, amewapigia fire na wakaja kwa wakati na maskari wote wakaja, ndio hali ikawa kidogo, kukawa na utulivu wa watu ambao walikuwa wanachota mafuta.
Ilikuwa majira ya saa 1:15 asubuhi, wakati natoka kwenye shughuli zangu. Of course nimetoka msikitini, niko nyumbani hapa karibu na Mzambarauni, tukasikia kishindo kikubwa barabarani. Baada ya kuja hapa kuangalia, tukakuta kwamba kuna hii gari ambapo mnaiona nyuma yangu imepata ajali, imeanguka hapa pembezoni ikiwa inamwaga mafuta. Wakakimbilia vijana kama kawaida, lakini baadaye tukawafukuza, na bahati nzuri, baada ya muda mfupi ushirikiano wa askari wa faya pamoja na askari wa upelelezi na polisi wamefika hapa. Tumeshirikiana kwa pamoja kuwaondoa hao vijana, na hivi tulivyokuwa, dereva amechukuliwa kwenda kupimwa kilevi, lakini nafikiri si muda mrefu, kama yuko vizuri, watakuwa wamemrudisha na taratibu zingine zitakuwa zitaendelea.
Tulipata taarifa ya njia ya simu kwamba kuna tukio la ajali ya gari ambayo ilikuwa inahusisha tenka ya mafuta yenye namba za usajili T 257 EAU ambayo ilikuwa imeendeshwa na dereva anaitwa Daniel Mwiruli ikitokea Dar es Salaam kwenda Njombe. Gari hiyo ni umiliki wa kampuni ya Njombe Filling Stations ambayo ilipata ajali ya ni tenka mafuta ambayo ilikuwa imebeba mafuta lita 41,000. Ilianguka hapa maeneo ya mtaa Mzambarauni, kata ya Mwembesogwa. Upande wa jeshi la zimamoto na uokoaji tuweza kufika kwa wakati, tukakuta gari ishaanguka. Kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tuliweza kudhibiti tukio hili, kwa maana kwamba kwa sababu tenki limeanguka na mafuta yamemwagika chini, kwa hiyo tukaweza kuzuia lisiweze kuleta madhara zaidi kwa wananchi, au hiyo tabia ya watu wananchi kuchukua mafuta kwenye vyombo vya usafirishaji hususan ya matenka. Kwa hiyo kwa upande wa jeshi la zimamoto na uokoaji, madhara ambayo yametokea mpaka sasa hivi kutokana na hii ajali, kwa upande wa binadamu hakukuwa na kifo ambacho kilitokea, ila ni majeruhi tu ambayo ni ya dereva wa hilo gari ambayo anajulikana kwa jina Daniel Mwiruli. Ukiachana na majeruhi, upande wa madhara kwenye chombo chenyewe ni uharibifu wa gari yenyewe pamoja na upotevu wa mafuta, idadi ya lita haijafahamika mpaka sasa hizi.